Sema hapa duniani hatuna mji udumuo, tunautazamia ule utakaokuja. Ni mji gani huo? Kwamba kila mwanadamu kwa asili kuna mahali alitoka. Hata kama uliumbwa kupitia udongoni, wewe kuna mahali ulitoka. Ni kweli udongo kama udongo, ni mwili wako ni udongo, na siku ukifa mwili wako utawekwa ardhini. Ngoja niseme na mtu hapa, alikuwapo wazee wetu kina Mkapa, na wenyewe wamekufa, miili yao imeenda ardhini. Alikuwepo John Pombe Magufuli, na mwenyewe amekufa, amewekwa ardhini. Maana yake asili ya mwili ni udongoni, lakini kuna kitu kinaitwa roho. Kila mwanadamu mwenye roho, hii roho haijatoka ardhini, hii roho haijatoka kwa mnyama, hii roho haijatoka kwa Mama Samia, hii roho haijatoka kwa Nduli Idi Amin, hii roho haijatoka kwa Trump, hii roho haijatoka kwa shetani, hii roho imetoka kwa Mungu. Kwa sababu hiyo, kila mwanadamu akifa kuna mahali ataenda mara baada ya kufa. Haleluya!
Amen.
Sasa kama kila mtu ana kwao, maana yake roho yako kuna mahali ilitoka.
Yes.
Leo tumekuja kuambia kwamba duniani hapana makao ya roho. Duniani kila mwanadamu anapita. Ndio maana hapa duniani palikuwa na watu tuliwapenda, kina Kanumba wameondoka, ambaye walijulikana Tanzania, lakini kuna watu tuliwajua, kina Nduli Idi Amin wameondoka, kina Adolf Hitler wameondoka, kuna watu tuliwajua, kina Osama bin Laden wameondoka, kuna watu tuliwafahamu, kina Saddam Hussein wameondoka, kuna watu tuliwajua, kina Gaddafi wameondoka. Pamoja na hayo, miili yao imewekwa ardhini, lakini roho zao zimechukuliwa na yeye aliyezitoa. Haleluya!
Amen.